Wito huo umetolewa kwa wadau na mashirika mkoani Kigoma kuunga mkono juhudi za jeshi la polisi mkoani humo katika kupambana na vitendo vya uhalifu na ujambazi kwa kuwawezesha katika miundombinu mbalimbali ya usafiri. Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye wakati akikabidhi pikipiki moja yenye thamani ya shilingi 2,600,000 kwa jeshi la polisi itakayowawezesha katika operesheni mbalimbali. Amesema kwamba swala la usalama ni la kila mwananchi na katika kuhakikisha uchumi wa mtu mmoja mmoja unakuwa kwa usalama unapaswa kuimarishwa, hivyo kila mtu ana wajibu wa kuwezesha upatikanaji wa huduma hiyo. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Kwanza tukuahidi kwamba tutaitunza, lakini tutaitumia kwa ajili ya shughuli za kipolisi, hasa kwa ajili ya kuangalia hasa kwenye mabarabara, kwenye highway tutaitumia, na sehemu ambazo hazipitiki katika kupambana na uhalifu. Itakuwa ni msaada mkubwa sana kwetu. Lakini tuseme kwamba isiishie tu hapa afande, kama mheshimiwa tunaweza tukapata na ingine tena, hata kwa watu wengine tunaweza kutusaidia, kwa wadau wengine kama wanaweza kuwa na moyo wa kutusaidia itapendeza zaidi. Maanake swala la usalama ni letu sote, si polisi peke yetu, hata kwa wananchi, wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi, kama watatuunga mkono kama ulivyofanya namna hii afande, umefanya jambo kubwa sana kwetu, msaada mkubwa sana kwetu. Kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutupatia pikipiki hii, na tunakuahidi tutaitendea katika kufanya kazi kama jinsi ulivyoikusudia, na sisi hasa kwenye maeneo ambayo ni ya ndani, vijijini huko ambako hakupitiki. Na vile vile katika ukusanyaji wa taarifa itatusaidia sana sisi. Kuna maeneo ambayo unatakiwa uingie ndani kukusanya taarifa za kihalifu na baadaye tukazifanyie kazi, itasaidia sana.
Tuweze kulima, kwenda maofisini, kufanya biashara, kusafiri. Tunategemea sana usalama. Sasa usalama ukikaa vizuri, kila jambo litakaa vizuri. Ajenda yetu kubwa sisi huku ni kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa salama. Sasa hii ni token tu, ni kidogo, najua haiwezi kutosha kulingana na changamoto kubwa ya vyombo vya usafiri ambavyo jeshi la polisi linakabiliana navyo. Tunamshukuru mkuu wa jeshi la polisi kwa kuendelea kuangalia mkoa wa Kigoma katika jicho la kipekee, kwa sababu ya pia kuwa ni mkoa ambao ni wa kimkakati. Lakini nitoe rai kwa wadau wengine kama alivyosema kaimu kamanda, kuendelea kuunga mkono jitihada ambazo zinafanywa na jeshi letu. Wanafanya ni kwa ajili yetu na hatuna sababu ya kubweteka. Kama kila mmoja akienda kujitolea kidogo kidogo, tutapata kile kikubwa tunachokihitaji. Pikipiki ni rahisi kwa mafuta, ni rahisi kwa service, ni rahisi pia kufika mahali ambapo magari hayawezi kufika. Kwa hiyo tukiwasaidia jeshi la polisi, tutakuwa tumejisaidia sisi wenyewe, kwa sababu sasa tutakuwa tuko salama zaidi na tunaweza kulala, tukaacha ofisi zetu, tukaacha makazi yetu, tukaenda kufanya kazi pasipo hofu ya uhalifu, kwa sababu tayari tutakuwa tumejiimarisha kutumia vitendea kazi ambavyo vimepatikana kwa njia tofauti tofauti kuhakikisha kwamba mkoa wetu uko salama. Kwa hiyo nitoe rai kwa mashirika ya kiserikali, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, watu binafsi, wafanya biashara, taasisi mbalimbali kusaidia jeshi letu kwa kulipatia vitendea kazi ili waweze kututumikia vizuri.